Rĩtwa rĩa Ngai, haleluya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru.
Amen.
Na wona tweka ũguo rĩ, thutha wa gũcemania na gũcemania thĩinĩ wa rĩtwa rĩake rĩ, nĩ atĩa Ngai ekaga? Kiugo gĩake kĩratũririkania atĩ akoragwo hau gatagatĩ-inĩ gaitũ. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Na koguo rĩrĩa tũracemania, tondũ tũtiũkire gũcemania tu, na tũcemanĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũgaikara tũmenyete atĩ e haha gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na Ngai rĩ, no twage kũmuona na maitho maya maitũ ma mwĩrĩ, no in your spirit nĩ ũiguaga ũkaigua atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa twĩna ngwatanĩro rĩ, kana rĩrĩa tũcemanĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩ, hena roho ũiguaga thĩinĩ waku, nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, you are not alone. Bwana asifiwe. Wanaingĩra nyũmba ya Ngai ĩno woka rĩngĩ kũhoya wĩ iki, no ũkaigua you are not alone. Bwana asifiwe. Atĩ ona ũkĩhoya nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, ihoya rĩakwa he nĩ rĩrathikĩrĩrio handũ. Haleluya. Gĩikaya rĩakwa nĩ rĩrathikĩrĩrio handũ. Maithori marĩa ũrarĩra ũturĩtie maru mbere ya Ngai, ũkaigua nĩ ũragirio. Haleluya. Tondũ wa gũcemania thĩinĩ wa nyũmba yake. Kwa hivyo tuko hapa tondũ ithuĩ tũtiteanĩirie mũtugo ũcio. Haleluya.
Amen.
Tũtiteanĩirie mũtugo ũcio wa gũcemanagia. Na reke ndĩmwĩre, o ũrĩa tũracemania nĩguo ngoro citũ ciguaga ciekĩrwo charge. Haleluya. Ũkaigua hena hinya wekĩrwo mwerũ. Wahota gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ngwatanĩro ũrĩtwo nĩ hinya, ũkaigua ta ũteanĩtio, ũkaigua ta ũtarendeka, no waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, katika ibada hiyo, katika fellowship, katika huo ushirika, unasikia ni kama sasa hauko peke yako. Mahali ulikuwa unasikia nguvu zimeisha, unasikia I am strengthened in the Lord. Na nikio tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Jesus.
Kuna mtu anaweza fikiria ni kupoteza wakati. Kuna mtu anaweza fikiria hakuna kazi ya kufanya. Let me tell you, kazi ni nyingi za kufanya, hata hazijaisha, na tukitoka tutaenda kuendelea kuzifanya. Haleluya. But we have spared time. We have spared time. Wakati ule Yesu alikuwa anaomba, akapanda na wanafunzi wake kwenye mlima. Ilifika wakati yeye anaendelea kuomba, wakalala. Aliposhuka aliwauliza kwamba hamwezi kukesha hata lisali moja. Bwana asifiwe. Hamwezi kuomba hata 1 hour bila kulala, bila kuondoka in the presence. Why? Because that 1 hour should be given to the Lord. Each and every day you have to have some time for God. In the midst of other activities, hawezi kuomba hata ikiwa ni dakika 30. Hawezi kuomba hata ikiwa ni dakika 61 hour. So most of us, we know that in the midst of our activities, zile kazi zote tumefanya, itakuwa impossible kuombea kwa nyumba. Na saa ingine watu hutudanganya, wanasema ndĩrahoeire nyũmba, na zingine ni uongo. Tukisema ukweli, kuna wakati na kuna maombi huwezi ombea kwa nyumba. Huwezi sema niko nanyi pamoja katika roho, na saa hiyo wewe ni kukaanga, unakaanga chakula, unaangalia online, ukipika ukiongeza chumvi. We are not in the same level. Hallelujah. Mimi ambaye niko mahali Bwana amesema tukutane, nitakuwa na baraka. It is not a waste of time. It is sacrificial. Hallelujah. Kusema you are going to pray for that 1 hour, it is very sacrificial, setting apart all the other activities. Na unasema sasa hili ni lisali langu na Bwana. It brings a lot of difference in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Yesu alipokuwa anarudi kwa baba yake, wakati ule alikuwa anaongea na wanafunzi wake, the last prayer that he prayed, he prayed one prayer, akasema, na ningeomba mukae mkiwa kitu kimoja. That is a prayer he prayed for his disciples. Tukae tukiwa nini? Kitu kimoja, tukiwa mahali tuwe tuko pamoja. Na sana sana, wacheni niwaambie, it can be spiritual but more iwe hata physical, tunaonana tukiwa pamoja. Bwana asifiwe. Kuna watu labda wako kwa ndoa siku saa hii, labda mume hata hayuko hapa nchini, ako mbali, hamwezi kutuambia tuko pamoja. Bwana asifiwe. Hamuko pamoja.
Ya mwezi huu. Today is 30th of April.
Amen.
Yes. Hallelujah. So, the fourth month inaisha saa 6. Tunaingia mwezi mpya saa 6 ya usiku. And the month ambayo tunaingia inaitwa mwezi wa tano. Wa tano. Na namba ya tano in the word of the Lord, it represents the sufficiency of grace. Hallelujah. Kutakuwa na neema ya kipekee mwezi ujao. Kuna neema ambayo tunaingia kwake. Kuna mahali tunaingia kwa neema. Kwa hivyo ikiwa kuna mwezi ambao ni mwezi unatakikana usimame na uwe alert, because you will be able to do things in a very easy way because of the grace of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna kitu ulikuwa unataka kuachieve in the fifth month, the sufficiency of grace of the Lord shall be in fullness in the mighty name of Jesus. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, hata ikiwa ulikuwa unashindwa kwenda ushirika, mwezi huu wa tano usilale, enda ushirika uwezavyo. There is some grace that is going to move in those who are going to believe. Hata kazi zingine ambazo zimelemea, I know in the fifth month kutakuwa na urahisi wa kufanya hizo kazi. Mambo yale yamekulemea kwenye jamii, mwezi huu wa tano sio wa kawaida. Hallelujah. It is not just an ordinary month. There is a sufficiency of grace in the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neema ya kipekee, neema hata ya kuomba, neema in all the areas of our life. It is going to be sufficient for us. Hallelujah. Kuna neema tele, kuna neema ya kuokoka, kuna neema ya kuevangelize, kuna neema ya kufanya mikutano ya Injili. Hallelujah. In this month ambayo tunaingia, na what seemed to be impossible shall be possible to those who are going to believe in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Na kwa hivyo siku ya leo wale tuko hapa, tumekuja siku ambayo inafaa sana, so that we can arm ourselves. Hallelujah. We can arm ourselves so that we will be able to stand in the month of May. Na ujue wakati huo neema ya Bwana itakuwa nyingi. Kuna watu wengi sana watazuiliwa, wale ambao watalala. Kuna usingizi utaingia wengi ili wasielewe wako katika mwezi gani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
So nataka tusome the book of Ephesians. Hallelujah. Thank you, Jesus. The book of Ephesians chapter 6. Hallelujah. Ibuku rĩa Aefeso mũrango wa gatandatũ. Ephesians 6 from verse 10. Because when the month of grace inaingia, lazima uwe mtu ambaye atasimama na kupigana, kwa sababu there are things you have to achieve this month. There are things you have to be successful in this month. Hallelujah. There is an arising that we need to arise this month. Kwa hivyo ujue ya kwamba mambo mengi Bwana atakuwa ameachilia kwa sababu ya neema yake ambayo inatutosha. Ikiwa ni uponyaji, Mungu tayari anaachilia mwezi wa tano. Bwana asifiwe.
Amen.
It will be there. Lakini tujue hivi, wakati ule Bwana ameandaa kuachilia baraka zake, kuna vitu ambazo zitasimama mbele zako na zitazuilia yule ambaye hajielewi. Lakini sisi tunajielewa, tunaelewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu vita yetu sio ya mwili na nyama. Spiritually you have to be armed. Na hizo silaha lazima uziinue leo kutoka saa 6 ya usiku. Uchukue silaha zote na utangaze huu mwezi wa tano, ikiwa ni uponyaji lazima uingie kwa nyumba yangu. Haleluya. Ikiwa ni kufunguliwa, kwa sababu tayari Mungu ameachilia.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. This month of May, be strong in the Lord and in the power of his might. Na usiruhusu mawazo yoyote ya kukuambia hutaweza. Haleluya. Be strong in the Lord and in the power of his might, in the mighty name of Jesus. Haleluya. Tondũ kwĩna hinya wa Ngai mũingĩ, kwĩna ũhotani wa Ngai mũingĩ, kwĩna wega wa Ngai mũingĩ ũgũkorwo kuo mweri ũyũ wa gatano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ikiwa utajielewa, you will be able to receive those things you thought were impossible, because the Lord has already released that grace to receive, that grace to conquer. Hallelujah.
Amen.
Lakini unaambiwa, for you now to conquer through that grace that the Lord is pouring, be strong in the Lord and in the power of his might. Inaendelea kusema verse 11, put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the devices of the devil. Mitego shetani atawekea watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Twĩhũge wara wa ngoma, tondũ ngoma nĩekũrehe wara, kwa sababu anajua hao watu wakijielewa mwezi huu kuna ushindi, wataenda kutoa ushuhuda na sitaki utoe. Bwana asifiwe. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the devices of the devil. Hallelujah.
Amen.
Verse 12 inasema, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in the high places. Nĩ tondũ tũtirarũa na mwĩrĩ na thakame. Haleluya. No tũrarũa na mahinya na athani a nduma. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mbũtũ cia maroho moru, kwa sababu when God wants to do something, mahinya moru nĩ mageragia kwarahũka, mbũtũ cia andũ arĩa aganu nĩ ciambagia kwarahũka. No kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩyohe matharaita mothe. Bwana asifiwe. Put on the full armor. Bwana asifiwe.
Amen.
Jivike silaha zote za vita, na sisemi juu ya panga, sisemi juu ya bunduki, nasema juu ya zile silaha ambazo Bwana ametuambia kupitia neno lake. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo inaendelea kusema hivi, stand therefore, having your loins girded about with the truth and having on the breastplate of righteousness. Nĩ ũndũ ũguo kĩhandei, rekei ũhoro wa ma ũtuĩke ta kĩ? Ta mũcibi. This month of May, ningekuomba ujawe na roho wa ukweli kama mshipi kiunoni chako. Haleluya.
Amen.
So that the grace the Lord is releasing shall work in your life and it shall be sufficient in all the areas that your need is in. Hallelujah. Kwa hivyo sisi wote ambao tunaingia mwezi wa tano lazima tujifunge mshipi wa ukweli. Wĩmenyerere ndũkarie maheni, ndũkahenanie, rũgama na ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Haleluya.
Amen.
Na mimi husema if God has not said it, Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa Bwana hajasema hiyo jambo, hiyo jambo ni uongo. Whatever the Lord has not spoken is not true. But whatever he has written in his word is true. Na kwa hivyo tujifunge ukweli wake kama mshipi kwenye kiuno chetu katika jina la Yesu, ili hii neema ambayo Bwana anaachilia ifanye kazi kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Having on the breastplate of righteousness, naguo ũthingu ũtuĩke gako karĩa mũrĩgitagĩra gĩthũri kĩanyu nako. Haleluya.
Amen.
We should put that breastplate of righteousness. Mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa ma nĩ akoragwo mũndũ ũtwaranaga na njĩra cia ũthingu. Haleluya. Mtu yule anatembea kwa ukweli, huyu amejifunga mshipi These devices of the devil, from the arrows of the devil, in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Verse 15 inasema, rekei kĩo gĩa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega gĩkoragwo arĩ kĩo iratũ iria mũrekagĩra magũrũ manyu, and your feet should be with the preparation of the gospel of peace. Hallelujah. Ya kwamba mwezi huu wacha injili ya Bwana ikae kama ndiyo kiatu chako cha kila siku. Haleluya. Mahali popote unaenda, wacha ulimi wako utangaze Yesu, wacha ulimi wako unene mambo ya mbinguni, wacha ulimi wako unene na utangaze mambo hata ya kusamehewa dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Meaning you will be armed. Haleluya.
Amen.
Na usisahau saa hiyo umevaa kofia ya wokovu. Haleluya. Kwa sababu huwezi vaa viatu za kuhubiri ama kupeleka injili ya amani ikiwa hujaokoka. Lazima uwe na hiyo kofia ya wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na inaendelea kusema, above all, taking the shield of faith, wherein you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Haleluya. Na hii ngao yetu iwe ni ile ya amani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wĩtĩkio nĩguo ũrĩmũhotithagia kũhũrana na mĩgwĩ ya shaitani. Na hii imani, faith is not silent. Hallelujah.
Amen.
Faith is very verbal. Kwa sababu ili uweze kupigana na hii mikuki, hallelujah, you speak what you believe in. You believe it, you speak it. Hata ikiwa huioni, hiyo ndiyo imani. Unaona mambo ambayo yanaonekana kama haiko. Hallelujah. You have to declare, kwa sababu adui yeye hurusha mishale na unaiona inakuja, but you have been given authority to break those arrows in the spirit. Unaweza sema navunja mikuki yote ambayo inarushwa kwangu. Hauioni, lakini kwa kiroho unaisikia. Saa ile umetangaza imani, umevunja, inavunjika.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
The shield of faith, hiyo ndio inatusaidia kuweza kupigana na hiyo mikuki ya shetani. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Verse 17 inasema, rekei and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi zote ndizo zile silaha zinataka tuvae. Tumevaa the helmet of salvation kwa sababu huwezi tangaza Yesu ikiwa hujamjua, hujamkiri. Lazima uwe umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe umejivika mshipi wa kweli kiunoni chako. Haleluya, Bwana asifiwe. Na lazima uwe umefanya nini? Umeinua hata hii the helmet of salvation, the sword of the Spirit, which is the word of God. Na kama vile nimekwambia kwamba imani yako, it has to align with the word of the Lord, kwa sababu imani hiyo unasema ninaamini ninapona, lazima utangaze kwa kinywa chako, na hata ikiwa unasikia hujapona, lazima uinue hiyo imani na useme ya kwamba katika jina la Yesu Kristo najua ya kwamba magonjwa yote yalisulubiwa hapo msalabani, haya magonjwa si yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni imani. Haleluya. Ukitumia neno la Bwana kama upanga. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa na tafakari haya maneno, niliona mwezi huu tunaingia juu wa neema nyingi za kufanya mambo, ni ya neema nyingi za kufanya exploits. Yale mambo ulikuwa unafikiria huwezi, unaweza yafanya, lakini hutayafanya tu, lazima usimame kamili. Haleluya.
Amen.
Kuvaa hizi silaha zote ni kuonyesha ya kwamba I will be a soldier in the service of God.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
I will be a soldier in the army of the Lord. I will stand still. I will resist the devil. He will flee from me. Sio mimi nitakimbia nitoroke. Haleluya. Mimi kazi yangu nitasimama imara nikijua ya kwamba mshipi uko kiunoni, kofia iko kwa kichwa, the breastplate of righteousness ni Hallelujah.
Shake.
In the mighty name of Jesus. Tukae gũkira na ndũgakirio. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama vile walinzi hungojea asubuhi, nasi ndivyo tutangojea Mungu anapotuingiza huu mwezi wa tano. Sioni mlinzi ambaye hulala usiku, si kazi yake ni kulinda. Kwa hivyo analala, hawezi lala, anakaa akigojea aanze kuona the light of the day, aweze kufanya nini sasa kutoka kwa ile kazi amepewa ya kulinda. Nasi lazima usiku wa leo mwezi wa tano ulinde.
Shakara.
Haleluya.
Amen.
Ũkĩingĩra ũguo mweri wa gatano ũwĩgwatĩre. Haleluya. Na ndũgakome kama vile Yesu aliuliza wanafunzi wake, hamwezi hata kesha kwa lisali moja. Wacha siku ya leo usiku, and I'm saying this prophetically. Hallelujah. I know it might not be easy, lakini you need to stand for this great month of May. Uhakikishe ya kwamba hulali. Haleluya. Uhakikishe ya kwamba saa 6 ya usiku ikifika, I am alert. Haleluya. To start declaring. Hata ikiwa ni dakika 15 ama nusu saa, you can start declaring the things which you want to be done this new month, kwa sababu neema ya Bwana itakuwa kwa utele.
Jesus, the month of grace.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaamini pamoja. Are we in agreement?
Amen.
Hallelujah. If we are in agreement, it shall be done according to what we believe. Hallelujah.
Amen.
Those things which are impossible, they are possible in the month of May.
Makash. Shindarabaka.
Na kwa hivyo ni kutembea na utakatifu, ni kujifunga huu mshipi. Haleluya. Ni kuhakikisha ya kwamba viatu za kueneza injili ya amani ziko kwenye miguu yetu. Haleluya. In the mighty name of Jesus.
Oh,
Tusimame kwa miguu yetu.
G,
Nataka tuambie Bwana, I want to be alert.
G,
I want to be alert. Kwa sababu naingia mwezi wa tano na ninajua kutakuwa na neema Bwana.
O, Shar,
Oh my Father, my God, naomba sitapitwa na hii neema, sitazuiliwa katika jina la Yesu.
Mama,
Yale mambo sikuweza kufanya January, yale mambo sikuweza kufanya February, yale mambo sikuweza kufanya March, yale mambo sikuweza kufanya April, I can do all things through the grace of the Lord in the month of May, in the mighty name of Jesus.
Karabakara,
Rakozakatarakayanda.
Karabak, Mama, Mama,
Hiyo ni ombi letu Bwana, ya kwamba tutakaa macho, In the mighty name of Jesus. For it is not us who live, but Christ Jesus in us. Yes, the Lord in us is going to be our strength. He's going to be our victory. In the mighty name of Jesus.
Our God Almighty.
Hallelujah. I am not my own. I was bought with a price. I was purchased through the precious blood of Jesus Christ. All my debts were paid through his sacrifice. Hallelujah to the Lord who redeems my life. Ndĩtũraga ĩtene Jesũ, ngũrire na thakame yake ya goro, ndirĩ wa mehia nĩanirĩire, ndagoca Mwathani ũrĩa
Hallelujah.
Hallelujah. I am not my own. I was bought with a price. I was purchased.